Kuni kavu bala.
Kuni mabondeni ndio umeenda kutafuta.
Kwani kuna shida ba mdogo?
Naona umeenda mabondeni kwenda kutafuta kuni na mwenzio. Alafu ngoja kwanza nikwambie mwanangu. Hivi wakati nakufundisha utu, nakwambia mwanangu utu, mwanangu binadamu, wewe ulikuwa unaelewaje?
Mimi nimeelewa hivi. Yaani mtu akiwa na tatizo unamsaidia, kama vile anaumwa, tunatengeneza zile dawa, tunamthamini. Hivyo.
Safi.
Huyo mkuu atatusaidia nini?
Zingine amwachie.
Ulishaambiwa kumbukumbu zikitoka zinabaki. Kumbukumbu ikitolewa ndo zimetoka. Cha msingi hapa mimi naona labda ungesema amtoe kimvuli cha amani. Hapo ningekuelewa ndugu yangu. Lakini akimtoa kumbukumbu, hata sisi tukimpa kazi yetu atakuwa afanyi, kwa sababu kumbukumbu wana wote mwelekeza hiki, mwenzako kukaa kidogo kasahau. Maana si zimehama tena, anakuwa hamnazo.
Basi sawa, hata hivyo inawezekana.
Ataweza kweli?
Anaweza. Si mkuu jamani.
Hiyo ndo maana ya utu. Sasa wewe yule kijana umjui katoka wapi, umjui ni nani, umjui anaishi mji gani, yeye kila kitu hakumbuki. Wewe ndo mtu wa kwanza kusema baba, unapokea watu wa nini? Unapokea watu wa faida gani? Mimi nikamwambia mwanangu utu, mwanangu utu, mwanangu utu. Kwa hiyo mnaonyeshana utu sasa, si ndio?
Lakini ba mdogo umefika mbali.
Unaona mimi sina akili. Yaani mimi sijaitwa baharia kizembezembe, nimetembea miji ya watu huku na kule, nimetembea mpaka napewa baharia, manake najua na kukumbusha. Baba yako wewe, mimi kaka yangu.